Karibu Court Store. Jina langu ni Albert Alon Masalu na leo tutajifunza kuhusiana na lugha ya sheria. Ni lugha ipi katika sheria itumike kati ya Kiingereza au Kiswahili kwa sisi wa Tanzania? Hili limekuwa wazi katika vifungu mbalimbali vya sheria. Tafsiri ya sheria, tunaposoma tafsiri ya sheria kifungu namba 84 kifungu kidogo cha kwanza, sheria iko wazi ya kwamba lugha zote mbili zitumike kati ya Kiingereza na Kiswahili, zote zitumike. Lakini vile vile hiyo hiyo 84(2) inasema kwamba lugha itakayokuwa imetangulia kutungwa ndiyo itakayotumika. Kama Kiswahili kilitangulia kutungwa, basi Kiswahili kitatumika, na kama Kiingereza kilitangulia kutungwa, basi Kiingereza kitatumika. Vile vile kifungu kidogo cha tatu, sheria ziko wazi zikieleza kwamba endapo kutatokea na mkwaruzo au mwingiliano kati ya Kiingereza na Kiswahili, basi katika mwaka huo huo basi Kiingereza kitatumika. Vile vile tunapokwenda katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 59 ibara ndogo ya pili, sheria ziko wazi ya kwamba kutakuwa na mwanasheria mkuu wa serikali ambaye atateuliwa na rais, na huyo mwanasheria mkuu wa serikali atatakiwa kufanya kazi kama wakili miaka isiyopungua 15. Vile vile tunapokuja katika katiba iliyotafsiriwa kwa Kiingereza mwaka 2008 article 59 sub article 2, sheria ziko wazi ya kwamba tutakuwa na mwanasheria mkuu wa serikali atakayeteuliwa na rais na atatakiwa kufanya kazi kama wakili miaka isiyopungua 10. Kwa hiyo hapo wazi tunaona kuna mwingiliano kati ya Kiswahili na Kiingereza. Kiswahili tunaambiwa miaka isipungue, afanye kazi miaka isiyopungua 15, lakini Kiingereza tunaambiwa afanye kazi miaka isiyopungua 10. Kwa hiyo tunakuwa na sintofahamu kati ya kipi, kati ya Kiingereza au Kiswahili, kipi tufanye. Lakini hayo yanaweka wazi katika kesi ya Director of Public Prosecution versus Daudi Pete, kesi ya mwaka 1993, Tanzania Law Report page namba 26. Judge Mwalusanya J anasema kwamba endapo kutakuwa na sintofahamu au mchanganyiko kati ya sheria hizi mbili, kati ya lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza, basi lugha ya Kiswahili itapaswa kutumika kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ilitungwa kwa lugha ya Kiswahili, hivyo lugha ya Kiswahili itapaswa itumike. Asanteni kwa kunisikiliza.